Tambua, lakini pia ndio producer pekee karibuni kuzungumzia A-list ya wasanii wote, yani yeye anafanya nao kazi.
Barnaba Classic akiwa na mpenzi wake Raya ndo wameingia kwenye red carpet hapa kuhudhuria siku adhimu kabisa ya S2kizzy Zombie. Anafikisha miaka yake 4 kwenye game. Ndo Barnaba kati ya wasanii wakubwa sana na baadhi ya ngoma zingine amefanya kwa S2kizzy ngoma kadhaa. Sijajua kwake yeye kuhusiana na miaka 4 ya S2kizzy kwenye game. Tunajua Barnaba ni msanii mkubwa Tanzania. Yeye ndo msanii ambaye amechukua albamu bora ya mwaka huu. Barnaba Classic albamu yake, albamu bora kabisa.
Niulizeni ndugu zangu.
Sasa nani atahoji?
Bana, mimi nashukuru sana niko hapa leo. Nimekuja nashukuru sana mimi niko hapa leo kwa ajili ya S2kizzy.
Shusheni maiki basi.
Tumekuja kumsupport kama unavyoona niko na bibi harusi. Na mambo ni mengi mazuri. S2kizzy ni one of the producer ambaye anafanya kazi vizuri. Na ni vitu ni vingi kikweli ndugu zangu. Mimi sina kingine, ni hayo tu.
Okay, Barnaba, swali moja kwako. Barnaba, swali moja kwako. By the way, siku ya leo tumeona Insta story ya Diamond amekuappreciate kwamba wewe ni vocalist mmoja mkali sana.
Ndio.
Kama umewahi post Diamond kwa appreciate kwamba wewe kwa mwalimu wa vocalist, mwalimu wa
Lini? Leo. Niko siangalia, lakini kikweli always anachokisema Diamond nadhani kiko sawa tu. Na hiyo ni heshima kubwa sana kwa mtu kama Diamond akisema hivyo ni heshima kubwa sana. Na sisi wengine tunajifunza vitu vingi kupitia yeye kisoma kweli.
Okay, sawa. Kinachoendelea mabifu ya wasanii yanakuza mziki wetu kama msanii ambaye una experience.
Kinachoendelea kipi?
Vuta ni kuvuti ya wasanii.
Kwa nini?
Vuta ni kuvuti ya wasanii hivi sasa.
Vuta nikuvute?
Yeah.
Sijui kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii na sijamvuta mtu.
Sawa, lakini wanasema kuwepo kuna beef katika muziki.
Hakuna beef, it's entertainment, hakuna beef. Ukiona hata Yanga na Simba si unaona tukirudi tunaongea, si ndio? Kwa ni kawaida hizo chachu za biashara ni kawaida, it's small things.
Kilifaa kauli ya Alikiba anasema kuna beef mbaya kama beef za kimuziki. Na maana maybe kuna beef, na maana yeye ameona hilo na kusema kwamba beef mbaya ni beef ya muziki.
Nani amesema?
Alikiba kwamba hakuna beef mbaya kama beef ya muziki. Kwa hiyo ina maana amekubali kwamba wasanii huoga mna mabeef.
Sasa ni vyema nadhani tukimuuliza, ukimfuata muhusika mwenyewe aliandika atakujibu vizuri.
Wewe hauamini kama kuna mabeef ya muziki?
Mimi nina biashara yangu ambayo nakimbizia mimi mwenyewe, kuna sehemu najitafuta. Sasa siwezi kumtafuta mtu ambaye na mimi mwenyewe najitafuta.
Okay, sawa.
Kwa nchini Kenya muziki wa Tanzania ndo unafanya vizuri mpaka Kenya wenyewe kwa wenyewe wanaanza kutupiana maneno. Kwako wewe kama msanii ambaye unafanya Bongo Flava pia unapata picha gani?
Nikwambie kitu kizuri, yani kwenye maisha ya muziki you just do it. Don't complain. Yani maisha pia ukiona lalamika lalamika sana, yani you just do it tu. Yani kazi itakuelezea. Kulalamika lalamika it doesn't really make sense kikweli.
Oh yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku watu wanahitaji kazi nzuri. Kama mimi ukiniuliza ukweli, kwenye sasa hivi sina ngoma ambayo iko kwenye A list.
Oh yeah.
Niko break. Sio kama nimechunda, yani niko break, nimepisha madogo majanki wafanye vizuri.
Oh yeah.
Na nikirudi Mopao on top always anabaki kuwa top tu always.
Okay.
Iko hivyo, tufanye kazi.
Lakini pia S2kizzy ni moja kati ya producers ambao wanatengeneza amapiano nzuri kweli kweli ambazo zinafanya vizuri. Wewe kwa upande wako hatujawahi kukuconsider sana kwenye amapiano. Vipi tutegemee Mopao kuja na piano fulani?
Yani mimi najiita I'm a great artist, manake ni artist ambaye yuko full package, naweza kuimba mdundiko, taarabu, mdumange. Sijaamua tu kuimba mapiano. Kuna vitu vingine sio lazima uvifanye, unaviacha vikupite, ikitokea unavifanya. Sijawahi kusema siwezi kuimba mapiano au mapiano mziki mbaya.
Oh yeah.
So anything can happen muda wote, labda time haijafika tu.
Natamani nipate neno moja kutoka kwa shemeji wifi Laya. Unatarajia kuona nini huko ndani? Leo ni usiku wa S2kizzy.
Tarajia kuona entertainment tu nzuri.
Oh yeah. Ni ngoma gani ambazo akiimba Barnaba zinakukosha zaidi wewe kama mke wake?
Zote za Barnaba.
Ah, no, Barnaba sio wewe.
Eh, zote.
Zote. Aina zote za muziki.
Mi na swali moja, siku ya harusi yako mwenyekiti alikusifia sana swala la nidhamu. Natamani kusikia kwa mpenzi wako Raya, wifi yetu, ulilichukuliaje ile swala la kupokea respect Mume wako kuheshimika, kuwa na nidhamu pamoja kuwa yeye ni msanii as well, so.
Nilijisikia furaha na hata mimi najua kama ana nidhamu ya hali ya juu sana, hata mimi nalielewa hilo swala.
Okay, so na brother Barnaba, one thing, sasa hivi unaweza kumwambia nini brother S2kizzy kuhusiana na swala zima la nidhamu, kwamba wewe uko kwenye game lakini bado ume maintain kuwa na nidhamu. So nini unaweza kumwambia S2kizzy kwenye swala zima la nidhamu and so and so kwenye maisha?
Nidhamu ni kila kitu. Unajua haya maisha tunategemeana. Nyinyi watu wa entertainment na report kama waandishi habari, nyinyi mnategemea sisi, sisi tunategemea nyinyi. Bila nyinyi kupeleka entertainment na matukio, mambo hayawezi kwenda. Producer mkubwa, very good strategic chang anayejitambua, lakini pia ndio producer pekee karibuni kuzungumzia A-list ya wasanii wote, yani yeye anafanya nao kazi.
Barnaba Classic akiwa na mpenzi wake Raya ndo wameingia kwenye red carpet hapa kuhudhuria siku adhimu kabisa ya S2kizzy Zombie. Anafikisha miaka yake 4 kwenye game. Ndo Barnaba kati ya wasanii wakubwa sana, na baadhi ya ngoma zingine amefanya kwa S2kizzy ngoma kadhaa. Sijajua kwake yeye kuhusiana na miaka 4 ya S2kizzy kwenye game. Tunajua Barnaba ni msanii mkubwa Tanzania. Yeye ndo msanii ambaye amechukua album bora ya mwaka huu. Barnaba Classic, albamu yake albamu bora kabisa.
Niulizeni ndugu zangu.
Sasa nani atahoji?
Eh bana, mimi nashukuru sana niko hapa leo. Nimekuja, nashukuru sana mimi niko hapa leo kwa ajili ya S2kizzy.
Shusheni maiki basi.
Tumekuja kumsupport kama unavyoona niko na bibi harusi. Na mambo ni mengi mazuri. S2kizzy ni one of the producer ambaye anafanya kazi vizuri. Na ni vitu ni vingi kikweli ndugu zangu. Mimi sina kingine, ni hayo tu.
Okay, Barnaba, swali moja kwako.
Ulichukua tuzo baadhi ya ngoma zako ambazo pia zili.
Barnaba, swali moja kwako. By the way, siku ya leo tumeona Insta story ya Diamond amekuappreciate kwamba wewe ni vocalist mmoja mkali sana.
Ndio.
Kama umeona hiyo post Diamond kwa appreciate kwamba wewe kwa mwalimu wa vocalist, mwalimu wa
Lini? Leo. Niko siangalia, lakini kikweli always anachokisema Diamond nadhani kiko sawa tu. Na hiyo ni heshima kubwa sana kwa mtu kama Diamond akisema hivyo, ni heshima kubwa sana. Na sisi wengine tunajifunza vitu vingi kupitia yeye, kisoma kweli.
Okay, sawa. Kinachoendelea mabifu ya wasanii yanakuza mziki wetu kama msanii ambaye una experience.
Kinachoendelea kipi?
Vuta ni kuvuti ya wasanii.
Kwa nini?
Vuta ni kuvuti ya wasanii hivi sasa.
Vuta nikuvute?
Yeah.
Sijui kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii na sijamvuta mtu.
Sawa, lakini wanasema kukiwepo kuna beef katika muziki.
Hakuna beef, it's entertainment, hakuna beef. Ukiona hata Yanga na Simba si unaona tukirudi tunaongea, si ndio? Kwa ni kawaida hizo chachu za biashara ni kawaida, it's small things.
Kifaa kauli ya Alikiba anasema kuna beef mbaya kama beef za kimuziki. Na maana maybe kuna beef, ndio maana yeye ameona hilo na kusema kwamba beef mbaya ni beef ya muziki.
Nani amesema?
Alikiba kwamba hakuna beef mbaya kama beef ya muziki. Kwa hiyo ina maana amekubali kwamba wasanii huoga mna mabeef.
Sasa ni vyema nadhani tukimuuliza, ukimfuata muhusika mwenyewe aliandika atakujibu vizuri.
Wewe hauamini kama kuna mabeef ya muziki?
Mimi nina biashara yangu ambayo nakimbizia mimi mwenyewe, kuna sehemu najitafuta. Sasa siwezi kumtafuta mtu ambaye na mimi mwenyewe najitafuta.
Okay, sawa.
Kwa nchini Kenya muziki wa Tanzania ndo unafanya vizuri mpaka Kenya wenyewe kwa wenyewe wanaanza kutupiana maneno. Kwako wewe kama msanii ambaye unafanya Bongo Flava pia unapata picha gani?
Nikwambie kitu kizuri, yani kwenye maisha ya muziki you just do it. Don't complain. Yani maisha pia ukiona lalamika lalamika sana, yani you just do it tu. Yani kazi itakuelezea. Kulalamika lalamika it doesn't really make sense kikweli.
Oh yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku watu wanahitaji kazi nzuri. Kama mimi ukiniuliza ukweli, kwenye sasa hivi sina ngoma ambayo iko kwenye A list.
Oh yeah.
Niko break. Sio kama nimechunda, yani niko break, nimepisha madogo majanki wafanye vizuri.
Oh yeah.
Na nikirudi Mopao on top always anabaki kuwa top tu always.
Okay.
Iko hivyo, tufanye kazi.
Lakini pia S2kizzy ni moja kati ya producers ambao wanatengeneza amapiano nzuri kweli kweli ambazo zinafanya vizuri. Wewe kwa upande wako hatujawahi kuconsider sana Kwenye amapiano, vipi tutegemee Mopao kuja na piano fulani?
Yaani mimi najiita I'm a great artist, manake ni artist ambaye yuko full package, naweza kuimba mdundiko, taarabu, mdumange. Sijaamua tu kuimba mapiano. Kuna vitu vingine sio lazima uvifanye, unaviacha vikupite, ikitokea unavifanya. Sijawahi kusema siwezi kuimba mapiano au amapiano mziki mbaya.
Oh yeah. Oh yeah.
So anything can happen muda wote, labda time haijafika tu.
Natamani nipate neno moja kutoka kwa shemeji wifi Laya. Unatarajia kuna nini huko ndani? Leo ni usiku wa S2kizzy.
Tutarajia kuona entertainment tu nzuri.
Oh yeah. Ni ngoma gani ambazo akiimba Barnaba zinakukosha zaidi wewe kama mke wake?
Zote za Barnaba.
Ah, no, Barnaba sio wewe.
Eh, zote.
Zote. Aina zote za muziki.
Mi na swali moja, siku ya harusi yako mwenyekiti alikusifia sana swala la nidhamu. Natamani kusikia kwa mpenzi wako Raya, wifi yetu, ulilichukuliaje ile swala la kupokea respectively mume wako kuheshimika, kuwa na nidhamu pamoja kuwa yeye ni msanii and so and so?
Nilijisikia furaha na hata mimi najua kama na nidhamu ya hali ya juu sana. Hata mimi nalielewa hilo swala.
Okay, so na brother Barnaba, one thing, sasa hivi unaweza kumwambia nini brother S2kizzy kuhusiana na swala zima la nidhamu, kwamba wewe uko kwenye game lakini bado ume maintain kuwa na nidhamu. So nini unaweza kumwambia S2kizzy kwenye swala zima la nidhamu and so and so kwenye maisha?
Nidhamu ni kila kitu. Unajua haya maisha tunategemeana. Nyinyi watu wa entertainment na report kama waandishi habari, nyinyi mnategemea sisi, sisi tunategemea nyinyi. Bila nyinyi kupeleka entertainment na matukio, mambo hayawezi kwenda. Hata nyinyi mko wengi leo hivi sio kwa sababu S2kizzy anafanya muziki mzuri, nidhamu yake.